Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, ndugu zangu wazungu wanasema the way is over, ila sisi Waswahili huwa muda huwa hatuna muda wa kusema the way is over. Unautoa wapi? Sisi huwa tunasema vinu vyanuka. Hatimaye leo hii tarehe 1 mwezi Novemba, baada ya kusubiria kwa muda mrefu ngoma ya SUGUA kutoka kwa Juma Mpangala, namzungumzia Juma Jux African Boy featuring Simba, namzungumzia Diamond Platnumz. Hatimaye leo hii ngoma imetoka, ngoma inaitwa SUGUA, inapatikana kwenye album ya Juma Jux, Juma Mpangala aliyoiachia leo hii Novemba 1 mwaka 2019. Hapa naizungumzia The Love Album, na hiyo track ni track nambari 13 kwenye albamu hiyo ya The Love Album ambayo sasa hivi inapatikana kwenye digital platform zote ambazo unazifahamu. Hongera sana Juma Mpangala, nimesikiliza ngoma zote humo ndani, ni kali kupita maelezo. Ebane, humo ndani anaanza kuimba Juma Jux, anakuambia si mzima mtoto mpe funguo za bima, kanitoa bongo nimefika mpaka China, ati zipo kama kishungi nimezima, kamenipa lunch nimekula mpaka dina. Anaendelea kwa kusema Santana Santana kitandani maji maji anapambana, kainama kainama kanavyoiokota kama uwasama vile. Ebane, sasa achana na Juma Jux. Juma Jux ameua kupita maelezo. Siwezi nikasema Juma Jux amekuwa mzembe mbele ya Simba, hapana. Juma Jux ameumiza kupita maelezo, ila as you know, Simba anakuwaga mdudu. Kama ni mdudu mimi namuita nge, lakini kama ni mnyama ndo hivyo anajiita Simba, sio? Alikuja na kuanza odi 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 odi, katoto kakugudi gudi gudi, ati mudi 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 mudi, ninavyokatafuna kama fudi. Ebane, aliendelea kwa kusema ati kibidu bidua, ati napindua pindua, yani nakachimbua chimbua, eti nambandika bandua, eti yani kama gaga limekoma kwenye gusugua. Usikae nalo gaga jamani, unakana gaga la nini? Sugua hilo gaga, gaga liondoke hilo. Ebane, hiyo ndo mistari ambayo Diamond Platnumz amepita nayo. Usiangalie sana sauti yangu, mimi sio msanii, mimi ni mtangazaji. So nilikuwa najaribu tu kukuonyesha namna gani wameimba humo ndani. Siruhusiwi kuweka hapa, ningekuwa naruhusiwa au na ruhusa hiyo kutoka kwa Juma Mpangala, basi ningekuwekea ngoma yote hapa uisikilize ilivyo ya moto. Then utaniachia maoni yako, ni nani ameumiza, nani ameua kati ya Diamond Platnumz na Juma Mpangala mwenye nyimbo yake. Hebu tusome comments mbili tatu, as you know, naweza nikaiona ngoma ni kali, kumbe kuna baadhi ya mashabiki ya watu design fulani kama wamechukulia kawaida hivi. Tuanze na huyu anaitwa Lasco Clemens, not Lasco kumradhi. Tuanze na huyu anaitwa Nasole, anasema daily combination is lit, yani combination ni hatari, haijawahi kutokea before. Huyu anaitwa Willy anasema mkali wa Bongo Flava na mkali wa R&B wamekutana. Willy alikuja kwa mara nyingine tena akasema noma sana. African Harobaro Boy alisema kali kupita maelezo. Huyu anaitwa Andrew Samuel anasema penseli aliyoipoteza Kiba ipo kwenye nyimbo jamani. Andrew alikuja kwa mara nyingine tena akasema my all time favorite song from this album. Zephania, anaitwa Zephania kumradhi, akasema balaa zito hilo. Huyu anaitwa Lasco anasema odi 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 odi. Huyu anaitwa Magulu Po, yeye anasema ngoma kali sana, Simba wa Tandale ameua da pembeni, Jux ndo kamaliza kabisa. Huyu anaitwa Simon, yale kapicha tu ya kuonyesha kwamba amekubali hiyo ngoma. Anaitwa Prince Emvo, yeye anasema lit, kwamba ngoma ni kali kupita maelezo. Huyu anaitwa Abdul, yeye anasema asa nioneshe alichokupa mama, hebu sugua wewe. Huyu anaitwa nani huyu? Doto Sospita anasema hatari, salute SUGUA, bonge moja la ngoma. Huyu anaitwa nani huyu? Anasema Jux and Diamond Platnumz, nyinyi mnajua dadek. Huyu anaitwa Kamanda Kefa anasema du, hili ni balaa jamani. Huyu anaitwa Emmanuel anasema hahaha, da, hii ngoma ni sumu, hakika emoji za kucheka. Rich King anasema hatari ile ngoma jamani, ebane tuwake. Huyu anaitwa Tony Buffalo anasema Bro Mondi ndo umetumia penseli uliomuibia Alikiba nini kuandikia hii ngoma, mbona kali hivi? Nani huyu anaitwa Sam Jacob anasema one of amazing collab, oh my god, never happened before. Unajua hilo. Huyu anaitwa Dogo Ali Classic anasema hili goma jamani Ili goma linaweza likakufanya usamewe kodi kama unadaiwa kodi na mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba. Huyu anaitwa Yona anasema Jux featuring Simba, hii ngoma ni noma sana. Nelson Msela anasema sugua. Nelson Msela alikuja kwa mara nyingine tena na kusema maajabu kama yote nayaona humu sasa. Tusome comments ya mwisho mwisho. Anaitwa nani huyu? Amazon Po anasema Simba sio binadamu walahi. Huyu anaitwa Msanjila, yeye anasema balaa zito la mwizi wa penseli. Huyu anaitwa nani huyu Niga anasema God damn, this song is lit, oh my god. And anasema tukae umo umo tusitoke umo umo. Ebane, yani kama gaga limekoma kwenye gue busugua. Nimekwambia ngoma ni track nambari 13 kwenye album ya The Love Album kutoka kwa Juma Mpangala maarufu kama Juma Jux. Naomba nikusomee list ya ngoma ambazo zinapatikana ndani ya album hiyo ya The Love Album. Tuanze na track nambari 1. Hii ni intro tu, hapo unakutana na intro kutoka kwa Juma Mpangala maarufu kama Juma Jux. Then kuna track nambari 2 ambayo ni Zaidi, hii tayari imekwisha toka. Namba 3 inaitwa Unaniweza, hii hujawahi kuisikia popote pale, so kama bado hujapata nafasi ya kusikiliza hiyo album ya The Love Album, unaweza kaenda Boomplay au digital platform yoyote ile ambayo unaifahamu, then ukapata nafasi ya kuisikiliza. Then kuna namba 4 ni Wambela. Wambela hatujawahi kuisikia pia. Namba 5 ni Upofu, hatujawahi kuisikia. Namba 6 ni In Case You Don't Know, hii tayari ilikwisha toka, ameamua kuiweka. Nambari 7 ni Sugarcane, bonge moja la ngoma, ni moja kati ya ngoma zangu pendwa kabisa kwenye albamu hiyo ya The Love Album. Namba 8 ni Slowly, namba 9 ni Sumaku. Nambari 10 ni Sio Mbaya, namba 11 ni Bado Yupo. Hizi zote kuanzia kwenye Slowly, Sugarcane, Sumaku, Sumaku imekwisha toka. Namba 10 Sio Mbaya haijawahi kutoka. Namba 11 Bado Yupo haijawahi kutoka. Nambari 12 inaitwa Kibindoni haijawahi kutoka. Nambari 13 Sugua haujawahi kuisikiliza. So imetoka rasmi leo hii tarehe 11 mwezi Novemba mwaka 2019. Kama wewe ulipata nafasi ya kuisikiliza kabla ya leo, basi jua ulisikiliza kitu batili. Ni kitu kile kile, lakini ulisikiliza kimakosa. Ulitakiwa kuisikiliza leo hii tarehe 1 ya mwezi Novemba mwaka 2019. Cause ngoma imeachiwa rasmi leo hii tarehe 1 ya mwezi Novemba mwaka 2019. So nambari 13 ni Sugua. Nambari 14 ngoma inaitwa Fashion Killer, haujawahi kuisikia popote pale. Nambari 15 inaitwa Yeye, bonge moja la ngoma. Nambari 16 inaitwa Now You Know, in case you don't know, now you know. Ebane, namba 6 ilikuwa In Case You Don't Know. Then track nambari 16 inaitwa Now You Know, in case you don't know, now you know. Kama ulikuwa hujui, hebu jua sasa hivi. So nambari 6 na nambari 16 zinashabiriana hivi. Nambari 17 inaitwa Tell Me. Nambari 18 ambayo ni ngoma ya mwisho inaitwa Umenibamba. So ngoma ziko 18 kwenye albamu hiyo ya The Love Album kutoka kwa Juma Mpangala maarufu kama Juma Jux. Ebane, hem tuende kwenye msemo wa wazungu, what are you waiting for? Unasubiria nini? Kwa mfano, hutaki kuisikiliza Umeniweza, hutaki kuisikiliza Sugarcane, how about Slowly, how about Sumaku, how about Sio Mbaya? In case you don't know, now you know. Album ya Juma Mpangala The Love Album imetoka, na sehemu pekee ambayo unaweza kwenda kuisikiliza hiyo album ni kwenye digital platform zote. Ebane, jina langu naitwa Middlesimba, nimeona nikufahamishe usije ukawa unakodoa kodoa macho tu, kumbe wenzako wanaenjoy huko, wanasikiliza mangoma makali kutoka kwa Juma Mpangala, Juma Jux na ngoma nyingine kadha wa kadha. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba yangu je kabisa nsiozee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia, au sio mazee. Nifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download, Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge. Fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.